J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Jana bwana, tumemsikia Mangungu alifanya interview kwenye kituo cha radio cha Clouds Media, na moja ya kauli ambayo alizungumza alisema kwamba watu hawataki kuelewa tu kwamba kuna time wachezaji wanaweza sajiliwe na wasiklik, na amesema kwamba yeye akitajiwa vilabu vitano duniani ambavyo vimesajili wachezaji na wote wakaklik, yuko tayari kujiuzulu. Hii unaitafsiri
Mangungu ni muongo. We vilabu vitano duniani. Ah, anatupanga yule mzee bwana, katuzingua. We vilabu vitano, kuna haja ya kutafuta vilabu vitano duniani? Afrika tu hapa kuna vilabu zaidi ya 10. Unameje vilabu vitano? Tanzania kuna vilabu zaidi ya 3 vimefanya usajili umekliki. Unatuambiaje haya huko Afrika sio duniani kote? Nikutajie? Nitaje?
na kumjibu Mangungu?
Nataka nimjibu Mangungu, nitaje? Unajua kuna usajili uliofeli wa mchezaji kupata majeraha. Ushanielewa? Na kuna usajili uliofeli wa mchezaji kufanya vibaya. Mangungu hapa sija akachanganya madawa. Usajili uliofeli kwa wachezaji kuumia, sisi huwa utumizi kichwa. Mbona yule nani Klamo ameumia na tumeona ni fresh, kuna mtu amemsema. Lakini si usajili uliofeli tunaomaanisha ni hao wachezaji ambao tuliwaleta wako fiti na wanafeli kufunga na kucheza vizuri. Mfano da Young Africans. Tuangalie dirisha dogo kamuingiza nani na nani. Na wote wamefanya vizuri. Meza nikakuhesabia bro. Ni wataje?
Wataje.
Joseph, sikiliza.
Vitisho lazima utaje.
Joseph Gede katoboa. Unakuja huyu Karaba nani huyu Augustine Okrah ni majeraha. Yule bila majeraha naye kwa ametoboa pia, ana goli yule. So ana goli analo. Haya, unakuja huyu Shehani Ibrahim katoboa. Sasa unataka wachezaji gani waliofeli? Ukija Azam wote wametoboa. Singida wote wametoboa. Tukisema tuhame huko ng'ambo, Mamelodi wachezaji wake wote wametoboa. Ukija Ahali ndio usiseme, wote wametoboa. Yaani ukitumia vigezo hivyo kujiuzuru mzee, wewe kesho vaa mabegi uondoke. Watu wana takwimu za kutosha, vilabu ni vingi vimetoboa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Wasajili wachezaji wazuri. Wakianza kubahatisha kusema kuna wengine waliofeli na sisi tutafeli. Yaani wasijitetee kwenye kufeli. Mangungu, mimi nakukubali mzee wangu, lakini kwenye hilo umekosea na umetuzingua. Huwezi kutuambia eti hamna vilabu visivyofeli. Kwa hiyo na sisi tufeli. Kwa kama wengine wamesajili wamefeli, lazima na sisi Simba tusajili tufeli. Hamna ulazima wa hilo. Simba ni klabu kubwa, tayari tushatoka nafasi ya 5, sasa hivi tuko nafasi ya 7 Sheikh. Tunazidi kurudi nyuma. Tumetoka nafasi ya kwanza kwenye ligi, tumekuja nafasi ya pili, sasa hivi tuko nafasi ya 3. Simba tulikuwa klabu bingwa, sasa hivi tuko shirikisho. Simba imefeli. Na imefelishwa na nani? Uongozi na wachezaji, na benchi la ufundi ndio limefelisha, na wanachama pia wamepitisha katiba zieleweki. Kwa ifikie moment waelewe kwamba wanachokifanya kinatuangusha. Yeah.
Leo nilikuwa naongea na wadau kijiweni bwana, bado hawaelewi kabisa kuhusu Mangungu. Wanasema Mangungu atoke na wengine wana hasira kubwa sana. Tathmini yako na maoni yako wewe ni yapi kwa wadau kama hao?
Uso wakati sahihi. Mangungu alipitishwa kwenye uchaguzi mkuu. Wasubiri uchaguzi mkuu wamtoe, kwa sababu ukimtoa saizi ina maana unaweka kiongozi wa mpito, kiongozi wa muda mfupi atakusaidia nini sasa? Bora hata huyo anajua matatizo ya Simba anaweza akatusaidia. Mangungu imefikia hatua yuko tayari kutoa pesa zake za mfukoni afanye usajili timu. Ina maana kiongozi mwenye mapenzi. Huu ni wakati sahihi wa Mangungu kubaki na uongozi ubaki, ila tuzingatie hawa waajiriwa. Swala la kusema kuna fitina kwenye timu ipo, kuna usaliti kwenye timu. Simba tunasalitiana sana. Kuna wachezaji wanaloga wachezaji wenzao, kuna wachezaji wanacheza na timu fulani wanacheza chini ya kiwango, na hadi kiongozi analiona hilo, ina maana wanawajua. Kwa nini hawawaachi?
Wewe unajua mchezaji ni msaliti, si umwache. Unamng'ang'ania vya nini? Piga chini. Amesema kuna wachezaji ni wasaliti. Ndio tunasubiria sasa dirisha hili watawaacha au watatuendelea stori zao za mpito. Tumeambiwa kuna wachezaji wasaliti. Tunasubiria tuone wakiachwa. Uso wakati wa kugombana sisi kwa sisi. Na nipende kutumia fursa hii kuwahusia wale wana Simba wale watafuta sifa wale. Maana kuna wana Simba wapenda kiki, alafu hawajui njia za kutumia. Jamani, mnaomsikiliza huyu Dr. Mohamed, mnataka mwende Gwambina. Mimi sipajui Gwambina pub si yuko wapi. Mnaotaka kwenda Gwambina, mnapoteza muda wenu. Hivi unajua Dr. Mo alikotoka? Dr. Mo ametoka Kibondo. Ngoja nikupe story fupi ya ule mshikaji. Kibondo ni kijijini kweli kweli. Ni aina ya wilaya ambayo haina lami. Yaani ukisikia Kigoma nyekundu ya vumbi ya njano ni ile anakotoka ule jamaa. Yaani kwanza ukija Kigoma mjini kwa sema umetoka Kibondo, unaonekana wewe ni mshamba wa kuja vibaya mno. Na hata Kiswahili cha watu wa kule na wa Kigoma mjini ni tofauti. Yule jamaa ni mshamba. Katoka kijijini yule. Ni jogoo wa shamba anajaribu kuika mjini lakini anawika kimakosa. Usiende kuhatarisha maisha ya watu. Unavohimiza maandamano, unatafuta na wewe kama GB64 ukamatwe, Silo akutangaze au unatakaje? Kama unataka Silo akutangaze, sema labda anahimiza yale maandamano na yeye akamatwe kama GB64 aonekane shujaa. Lakini wale waliyafanya yale kwa mapenzi ya dhati. Yule anatafuta kiki na umaarufu wa kijinga. Umaarufu bro hauji kwa staili hiyo. Njoo kwa Wamongoli tukupe kodi jinsi ya kujulikana. Kuna kodi, kuna kodi. Mfuate GB64 akupe kodi jinsi ya kujulikana. Unaitisha mkutano, who are you by the way? Simba ya baba yako ile. Simba ya ukoo wenu. Una mchango gani? Unalipa mshahara mchezaji? Yaani yeye anamlipa nani pale mshahara? Anamlipia nani kodi ya nyumba? Maandamano ya kijinga Tanzania tushayakataa. Wasuletee michuro kwenye timu yetu na mikosi. Wale mashabiki wasiojielewa ndio wanaikwamisha Simba. Huu ni wakati wa maandamano. Huu ni wakati wa kubomoa uongozi. Mo mwenyewe kamtoa taya gani kamrudisha chini kwamba Mo yeye haelewi. Uso wakati sahihi. Wanachama na mashabiki wa Simba, huu ni wakati wa kuunga mkono uongozi uliopo madarakani ili Simba tuipiganie hii nafasi ya tatu. Otherwise tutashika nafasi ya tano. Mimi ushauri wangu ni sio nafasi ya kwanza tena, ya tano kwa hichi kinachoendelea.
Sasa tumalizie kwenye hili. Mashabiki wa Simba wengi mbali na migogoro ambayo inaendelea, lakini wamekuwa bado wakishtumu labda Young Africans au wakitaka kuipima Young Africans kwa ubora. Juzi ulikuwa na mkutano mkuu wa Young Africans, bajeti ambayo wameitangaza, lakini pia bajeti ya msimu uliopita ilikuwa bilioni 21, wakasema kwamba imezidi bilioni katika matumizi bilioni 1. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba nasema mashabiki wa Yanga au wajumbe walioenda katika ule mkutano walikuwa na uoga, inawezekana pia wamepewa vibahasha, kwa nini hawajahoji wakati matumizi yamekuwa mengi zaidi? Wewe unashauri nini?
Ndugu yangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Yanga inaongozwa na wasomi. Yanga inaongozwa na watu wanaojua philosophy. Sasa kila kitu kiko pale ubaoni. Kwa matumizi, so hawajasema ongezeko la bilioni 1 hadi matumizi wameyachambua. Sasa unahoji nini? Kwa sababu kwanza Yanga, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mashabiki na wanachama wa Yanga wana imani na uongozi wao. Wana imani na uongozi wao, na ni aina ya uongozi uliofanya mabalaa mengi, ulioipa Yanga mafanikio, umetengeneza rekodi ya miaka 27. Before uongozi Yanga kwa hajaingia robo finali, so robo finali ni mbali, makundi ya klabu bingwa miaka 27. Sasa kiongozi kama wewe unaendaje kumlaumu? Sio jamaa amenishtua miaka 25. Haya, miaka 25 timu haijaingia makundi. Kiongozi ameingia madarakani, kaingiza makundi na kaipeleka hadi robo finali. Tena robo finali wametolewa kwa fitina za nje ya uwanja. Wewe unamlaumu kiongozi kama huyo? Yanga ni timu yenye mafanikio. Mashabiki wanahitaji nini? Gharama za matumizi, wanahitaji mafanikio. Watumie pesa uwezavyo. Wanachotaka wao vikombe vije nyumbani, si ndio? Wapige zao parade la kutosha, si ndio? Wapate mafanikio. Wewe tumia mabilioni ya hela, kula hasara unazokula, wenyewe wanachotaka ni nini? Mafanikio. Sasa Yanga waoji nini? Kombe la ligi wanalo.
Kombe la FA wanalo. Haya, unataka wahoji nini? Haya, wewe mwanachama wa Yanga unahoji, unauliza nini? Mlichokiingiza wanachama mmeoneshwa. Bana, mmeingiza milioni 600 ile pale. Je, hii milioni 600 kwenye bilioni 21 ina nafasi gani? Unashindwa. Unaona kwanza jamaa walivyo professional. Haya, wewe mwanachama unahoji, unaambia bana, pesa ulioingiza ni milioni 600. Uendeshaji wa timu umegharimu bilioni 21. Milioni 600 kutoa bi 21 na baki ngapi shekhe? Wewe una swali gani? Pesa nyingi sana. Kwa nini usiupongeze uongozi? Unashuhudia kabisa mimi nimechangia kidogo kwenye timu. Uongozi umetafuta bilioni 20. Unaenda kuhoji. Ingekuwa Yanga wanachama wamechangia pesa nyingi kuliko labda ile bilioni 20 ni ya wanachama, afu milioni 600 ni ya uongozi, ungehoji si hela zako? Bana, pesa zetu hizi zimeenda wapi shekhe? Lakini pesa wamepambana kuzitafuta. Unawapangiaje kwenye matumizi? Timu imetumia, timu inakaa Victown baba. Yanga wapandi basi, Yanga wanapanda ndege. Yanga wanaishi maisha ya kifahari, wanawalipa posho ya wachezaji na mishahara on time, ndio maana timu inafanya vizuri. Wewe unakujaje kuhoji? Kamuua Simba nje ndani. Kampiga Belouizdad goli 4 hapa. Belouizdad. Wewe unakujaje kuhoji? Kamuua Mamelodi, refa kakataa. Wewe unahoji nini? Mimi kiukweli mimi wanachama wa Yanga mimi nawaelewa. Wale jamaa wana elimu, wanajitambua na wana imani na uongozi ulio madarakani. Wahoji nini? Wana Simba, acheni wivu. We Mangungu humwamini. Tayageri unaona anaiba hela za Mo. Sasa haya, ungekuwa wewe pale usingeanza kuhoji. Tajiri, ile gari unamiliki ulinunua shilingi ngapi? Viongozi na wanachama wa Simba, wanani wa Yanga wana imani na uongozi ulio madarakani. Na ndio maana wajauliza wale jamaa walichokifanya. Walimwambia engineer, tunakuamini, timu hii hapo. Na jamaa kweli kalinda uaminifu wake, kaifikisha timu robo finali, kachukua vikombe viwili vya vikubwa nchini. Haya, unahoji nini? Timu sina makombe, timu sina mafanikio. Kaitoa nafasi ya 30 klabu bingwa hadi nafasi ya 12. Na msimu huu yuko klabu bingwa anampangua Simba. Mimi nisikiliza, anampangua Simba, Simba anashuka, Yanga anapanda. Utaamini maneno yangu babu wale. Haya, wanachama wakaulize ile bilioni 1 imeongezeka amekula nani? Unataka nini? Acheni maneno yenu wana Simba.
Mimi nikushukuru sana Bwana Mchome Mapovu. Lolote la mwisho ambalo unahitaji kuongea na mashabiki wako?
Mimi cha kwanza nachowaambia guys, tuwage wavumilivu, na nimeona mashabiki wa Simba mmeanza kunisupport, nashukuru kwa support yenu. Nawapenda sana, tuwe wamoja katika kuijenga timu na kuiokoa. Na ninaposema Simba ni mbovu, msinipinge. Simba ni mbovu kweli. Kwa kipindi hiki tuwe wavumilivu, tuwe wapole na tuwe na subra. Insha Allah tukimwamini tajiri, nafasi ya tatu ni ya uhakika kwenye ligi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.